Inanena mema.
Funika macho yako. Baba, tunakutukuza peke yako. Asante kwa damu yako. Asante kwa damu yako ya msalaba inayonena mema. Asante kwa damu yako inayohuisha. Asante kwa damu yako inayoinua. Asante kwa damu yako inayoponya magonjwa. Asante kwa damu yako pekee ndiyo inayosamehe dhambi. Damu yako pekee ndiyo inayoondoa uovu. Damu yako pekee inaondoa takataka. Damu yako pekee inatutakasa, inatutakasa, inatuhuisha, inafungua milango, inafungua njia, inafungua vifungo, inafungua vitu ambavyo havionekani kwa macho. Damu yako ina uwezo wa kwenda mahali mbali, hata mahali palipofungiwa inaingia, inapenya. Hata walipofukia vitu inapenya. Mahali penye vita inatushindia. Ni damu tu ndiyo inayoweza ikaondoa giza, ikaondoa ukame, ikaondoa kila aina ya ugumu, milima, kila aina ya vita, kila aina ya misitu na milima. Ni damu tu yako Bwana Yesu, ni damu ya Yesu Kristo pekee ndiyo iliyo na uwezo wa kutushindia vita. Kwa hiyo damu tunaita mahali hapa, kwenye hii ardhi damu ya Yesu, kwenye hii madhabahu damu ya Yesu, ndani ya hili kanisa damu ya Yesu, mji huu damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu iliyomwagika msalabani tunaiachilia kila mahali, mahali hapa kwenye ardhi tunaiachilia damu ya Yesu, kwenye mito, barabarani, kwenye nyumba moja moja, kwa watoto, kwa vijana, kwa wazee, kwa wakina baba. Damu ya Yesu Kristo pekee ndiyo inaweza kuondoa uchungu, ndiyo inaweza kuondoa ukame, ndiyo inaweza kuondoa vita, ndiyo inayoweza kufungua vifungo visivyoonekana. Ni damu tu, ni damu tu. Kwa hiyo damu tunairuhusu kila eneo. Waliolala vitandani, damu ya Yesu inaweza kupenya hata huko hospitalini mbali, hata huko barabarani mbali. Ndiyo inaweza kuondoa giza, inaweza kuondoa mateso, mitego, ajali za kila namna. Ni damu, ni damu, ni damu, ni damu. Kwa hiyo damu ya Yesu tunaondoa vita, mitego, nguvu za giza, uchawi na uganga, ushirikina na kila namna ya vita vya kiroho. Ni damu ya kupigania, ni damu ya kushindia vita vya rohoni, ni damu ya Yesu. Asante Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tukiomba na kuamini Mungu wetu umesikia, kwa damu ya mwanakondoo. Amen. Haleluya. Makutano, haleluya. Makutano, haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema tena leo, si ukiwa ni siku ya pili. Tuko hapa Nzovwe kwa ajili ya kuendelea na huduma. Asante MC, Mungu akubariki sana. Asante, naona watumishi wa Mungu wengi wengi, tunawakaribisha kwenye mkutano huu, tuendelee pamoja. Asante mchungaji pale Msangawale, Mungu akubariki sana. Asante sana mwanangu na watoto wote ambao tumehudhuria hapa tukiendelea kulisukuma hili gurudumu. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki na awatie nguvu. Ambaye yuko mbali na hapa huko huko, Mungu akubariki sana. Unayenisikiliza na kunitazama mahali popote, Mungu akubariki. Tuende pamoja kwa ajili ya neno ambalo Mungu ametupa siku ya leo. Tuko hapa tangu jana, leo hii ni siku ya pili. Tuliendelea jana na tulimwona Mungu akiwafungua watu hapa ambao hawakuwepo kwa majina yangu. Nafikiri nilishatambulishwa, lakini wacha nirudie tena. Ninaitwa Mtume Asfat Elias Mwasenga, ninatokea hapa hapa Mbeya, katika kijiji cha Mbalizi. Haleluya. Haleluya. Unayeweza kunifuata mahali popote kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Instagram na Twitter. Unaweza ukaandika Mtume Asfat TV, basi tutaenda kupata masomo, semina na mikutano mbalimbali ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuhudumia dunia. Haleluya. Haleluya.
Ni habari za Yesu, ni habari za Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ametupa neema kuwepo siku ya leo. Unaweza ukawa umekaa mahali ukawa umejisahau, usijue ni nani aliyekupa neema kuwepo leo. Unaweza ukawa uko mahali umejisahau. Nataka nikwambie hivi, usijisahau. Usijisahau. Huyu Yesu ambaye umesikia habari zake, tunasema sisi habari zake, wapo waliotangulia, wapo watakaokuja. Biblia inasema hatutamaliza kuzisema habari zake, maana kila siku ni mpya. Kila siku ni mpya. Na kila siku tunaona mambo yanaongezeka. Maarifa yanapoongezeka huko duniani, ongezaga maarifa ya kimbingu, ongezaga maarifa kumtafuta Kristo, ongezaga maarifa ya Mungu ni nani, ongezaga maarifa ya kumchimba zaidi Mungu ni nani, ongezaga kumjua Mungu zaidi. Wanapotafuta kutafuta ni jinsi gani ya kuharibu njia za Kristo, wale wanaopinga Kristo, wewe ongezaga bidii na juhudi kutafuta ni jinsi gani utapambana nao, ni jinsi gani utashinda hiyo vita. Maana adui yuko kutafuta, ameinua mpaka watumishi wa uongo. Maana anasema nao huwa wanaigiza. Mtume Paulo anasema nao huwa wanaigiza, wanaweza kaja kama Mungu mwenyewe, lakini anasema shetani naye huwa anajibadilisha, anakuja kwa umbo kama la Mungu, anakuja kwa sura kama ya Mungu, anaweza kukusemesha ukajua ni Mungu, lakini mwisho wake ni mbaya. Haleluya. Niliwaambia kwamba hivi, ukitaka kutambua nyakati kama zimeendelea, na ukitaka kuwatambua watu wanaopinga Kristo lakini wamejiingiza kama Mungu mwenyewe, wamebeba, wamevaa kama Mungu mwenyewe, lakini utawatambua kwa matendo yao. Wanahubiri nini? Wanamhubiri huyu Yesu Kristo kwamba anaokoa. Wanahubiri ujazo wa vitu vya dunia. Mtu anaweza kaanza ujazo wa vitu vya dunia asubuhi mpaka jioni, hajamtaja Yesu kama anaokoa, hajaitaja dhambi yoyote, hajataja habari za kuzimu, hajataja habari za mahali pema na mahali pasipo pema. Haleluya. Aliniambia mtumishi wa Mungu mmoja akasema hivi, ninaomba, na hili ombi naomba liwe lako nawe pia. Eti alikuwa ananiombea akasema, ninakuombea mtumishi, Mungu akuoneshe kuzimu, akuoneshe na peponi. Yaani akuoneshe unakotaka uwapeleke watu, alafu na akuoneshe ambako inatakiwa uwaokoe watu kwa kuwapeleka watu na kwa kuwaokoa watu. Yaani na maana hiyo, yaani Mungu anifunulie, anionyeshe kuzimu jinsi kulivyo, nione, alafu anifunulie na mahali ambako nitaka niwapeleke watu. Haleluya. Hebu naomba na Mungu na akufunulie uone hayo, ili uwe na uchungu. Ukiwa na uchungu, ukijua unakoenda, utajiandaa kwamba kuna milima na mabonde. Utajiandaa. Safari ya kwenda mbinguni ina vita. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa vita, kwa nguvu. Wote wautekao ufalme, waupatao ufalme ni wenye nguvu, ni wale wanaolinda imani, ambao hawatetereki na dunia, hawatetereki na pesa, hawatetereki na vitu vya ulimwengu, hawatetereki na utamu wa duniani. Hao ndio wanaoteka. Hawatetereki na vitu vya dunia, vyote wanahesabu kama takataka. Kama Paulo anasema, kama ni vita, mimi ndiye niliyepigana vita kuliko wote. Anasema kama ni vita, mimi ni zaidi, lakini sina cha kujisifu. Anasema kama ni kufungwa, nalifungwa sana. Kama ni kupata shida baharini, mimi zaidi. Kama ni kuvunjikiwa, meli kuvunjiwa kama mara tatu. Anasema nalihatarisha maisha yangu, lakini kitu kimoja na kaza mwendo, namtafuta huyu Yesu nisije nikamwacha. Mtafuta Yesu mama, usije ukamwacha. Unayenisikiliza mbali na hapa, uliyelala nyumbani umekaa unasikia sauti, mtafute Yesu. Acha kutafuta vitu vya dunia ambavyo vinachukua nafasi ya Mungu. Acha kutafuta vyeo, acha kutafuta uzuri, acha kutafuta vitu vya kujisifia duniani. Paulo anajisifu, anasema Kama ni kujisifu, yeye ni zaidi. Kwanza anasema hivi, katika wanafunzi wa Yesu kama ni watu wa kujisifu ni mimi, kwa sababu Yesu sikukaa naye hata siku nyingi, nilikutana naye siku moja tu. Katika hilo kukutana naye siku moja, unaweza kukutana naye siku moja. Ndio maana wanasema hivi, makahaba watatutangulia. Wanasema hivi, makahaba watatutangulia, hawa majambazi yatatangulia mbinguni. Akimshika Yesu anamshika kweli kweli. Nataka nikwambie hivi, usifanye mazoea na Yesu, usimzoee Yesu. Nataka nikwambie hivi, ikifika wakati kujibu itakuwa ni vigumu sana kwa wewe unayemjua Mungu vizuri. Hebu mshike Yesu sawa sawa. Yesu mshike kama mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo anasema kama ni viboko yeye zaidi, kama ni gereza yeye zaidi, kama ni kufungwa yeye zaidi. Nataka nikwambie hivi, ni nini kilichompa ujasiri na ushujaa? Ni zile nguvu alizokutana na Yesu pale alipokuwa ameshika nyaraka kwenda kufunga watu. Lakini nataka nikwambie hivi, Yesu akiingia kwa mtu, yeye anatengeneza, anabadilisha, anaokoa, anahekimisha, anabadilisha kila kitu yeye. Haleluya. Anabadilisha kila kitu. Akiingia kwenye ndoa anafunganisha kwa upya. Akiingia kwenye nyumba anatengeneza. Ulikuwa na hasira zinanyamaza. Ulikuwa unawaza mabaya, anabadilisha mpaka mawazo. Haleluya. Kila kitu anatengeneza. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema yeye alikutana na Yesu siku moja tu. Napo alipokutana na Yesu anasema, napo nalipanda kwenda Yerusalemu nikakaa siku 15, lakini mwanafunzi wa Yesu nilikaa siku 15. Nilipomwambia habari za nimekutana na Yesu, alikuwa anaogopa kwa sababu alikuwa ni muuaji, ndiye aliyeliuzi kanisa. Inawezekana Mungu, wewe unafikiri kuna dhambi hawezi kusamehe. Kila dhambi anasamehe, hata kama ni ya mauaji, hata kama ni ya ujambazi, hata kama ni ya namna yoyote. Yeye ukiitia damu, damu ya Yesu Kristo. Biblia inaposema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda, unaweza kushinda hiyo vita. Ni wewe tu hujaamua. Amua hivi leo, sema ninashinda, sema ninashinda, sema ninashinda, sema ninashinda kwa damu ya Yesu. Ndio Biblia inasema nao wakamshinda. Ina maana walikuwepo wachawi walishinda uchawi, walikuwepo waganga walishinda uganga, walikuwepo mabanadi walishinda, walikuwepo washirikina walishinda, walikuwepo walikuwa wanajichanganya wanakesha kwenye madangulo walishinda. Biblia inaposema alitangaza vita duniani huku na huku, watakatifu walikuwa wanashindwa kuelewa, wakaamua kwamba kumbe iko damu. Sema kumbe ipo damu, kumbe ipo damu. Kumbe ipo damu. Sema kumbe ipo damu, kumbe ipo damu itakayokuwezesha kushinda hiyo vita, itakayokuwezesha kushinda hayo mapito, hata kama unashindwa kuvumilia, iko damu ya Yesu. Haleluya. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 12:11, Biblia inasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Nilikwambia hivi, ukiwa na neno unashinda kwa neno, unashinda kwa neno. Nakwambia hivi, sio kushinda kwa chumvi, sio kushinda kwa mafuta, sio kushinda kwa leso, sio kushinda kwa mchanga wa upako, sio kushinda kwa vitambaa vya upako, sio kushinda kwa viatu vya upako, sio kushinda waliokuwa na neno. Neno, neno. Narudia nasema hivi, neno la Mungu ndilo linaloweza kukushindia neno. Hauwezi ukaingia gerezani na mafuta ya upako, hauwezi ukabeba kwamba nipishe mimi. Mtumishi wa Mungu Paulo na Sila walisema tunaomba tupite, fungeni vifungo mnavyotaka. Wakafunga geti la kwanza, wakafunga geti la pili, wakafunga geti la tatu, wakafunga geti, wakawa wametulia na wamekaa wanawaangalia watu counter kwamba Paulo ameingia na Sila humu ndani, tumewakomoa leo. Paulo na Yesu Mkono juu. Walio na Yesu inua mkono juu. Haleluya, haleluya. Paulo hakutafuta mafuta. Paulo hakutafuta chumvi. Paulo hakutafuta viatu vya upako. Paulo hakutafuta leso za upako. Paulo hakutafuta mafuta. Paulo akamuita Sila akasema njoo tukae kwenye kakona fulani. Huyo Yesu ana nguvu. Tukilitaja jina gereza itafunguka. Nataka nikwambie hivi, tukilitaja jina makufuli atabomoka. Anamwambia Sila, anasema unasemaje? Anasema njoo tuanzishe hapa. Vurugu zetu hatutashikana kwa mwili. Vurugu zetu hatutabebana. Vurugu zetu hatutaingia kwamba nifungulie, nifungulie unione. Haleluya. Haleluya. Walio na Yesu. Paulo akakaa kona fulani. Anataka amdhihirishe Yesu aliye hai. Uko hapa kwa ajili ya kumdhihirisha Yesu. Usitazame wengi ambao hawapo. Paulo alikuwa wawili gerezani. Paulo habari zake mpaka leo. Habari zako hapo ulipo. Nataka nikwambie hivi, unaweza kufungua wengi. Paulo alipoingia kuimba, wakasujudu, wakasifu, wakaimba, wakaimba. Biblia inasema wakawa wanawasikiliza. Wanamsikiliza Paulo na Sila. Watu wakawa wanasikiliza. Biblia inasema milango ya gereza ikaanza kutikisika. Lakini Yesu alilitaja jina la Yesu, milango ya gereza ikatikisika. Nataka nikutangazie milango ya gereza yako itikisike, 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 na ifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Ikatikisika. Inasema na misingi. Maana unaweza kama wamekujenga na misingi, wametoa na sadaka, wameenda kwa uganga, wamefanya na vita, wamezunguka na usiku ili upate kufungwa. Nataka nikuondoe hofu. Yuko Yesu wa kuvusha, yuko Yesu wa kubomoa misingi. Hata misingi ya mawe anavunja, hata misingi yoyote kama ni nondo anavunja. Akatikisa gereza, gereza likatikisika. Ni jina tu, hakuna kitu kingine. Walikuwa wakimsifu Mungu, wakimwimbia Yesu, wakimsujudu, wanasema Yesu unaweza kufungua gereza, Yesu unaweza kuchoma kila kitu, Yesu unaweza kudhihirisha jina lako. Yesu Kristo akaingia kati, akaingia katikisa gereza. Biblia inasema wale waliokuwa wakilinda gereza wakataharuki. Ni nini basi? Ni nini basi? Ni nini basi iliyotokea? Ni nini basi? Nataka nikwambie, ni mwanaume Yesu akiingia kwako ataulizana maswali. Akiingia kwa watoto wako maswali yataingia. Amelipaje lipaje ada huyu? Tulijua ataferi. Haleluya, haleluya. Amefauluje? Tulijua ndoa itavunjika. Wanakuta unasonga. Walijua watoto wako watarudi nyumbani, wanakuta wanasonga. Walijua oh, kanisa litavurugika, wanakuta mnasonga, mnasonga. Wanasema Yesu ni Bwana. Mnabaki wawili watatu, wanakuta mnamsifu. Hakuna kurudi nyuma. Sema tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Ndio nataka nikwambie, mwanaume Yesu akiingia, aliyetubadilisha na kuturekebisha, aliyetengeneza kama Paulo alivyotengenezwa, akatengenezwa Paulo, akabadilisha mtazamo wa Paulo, akaingia kwa Paulo. Paulo akapata akili kwamba hapa bunduki hazitanisaidia gerezani, akazitupa pembeni. Hii misumeno nimekata watu haitanisaidia, akaitupa pembeni. Haya magwanda hayatanisaidia, akayatupa pembeni. Akaangalia hivi visu ninavyotembea navyo havitanisaidia, akavitupa pembeni. Akasema msaada ni Yesu yule yule aliyesema nenda kwa Anania, akasema nenda kwa Anania. Ni Yesu huyo huyo ndiye ninayetabiri kwako, aingie ndani yako, awe wa kudumu, awe wa kudumu kwa watoto wako, kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako, kwenye nyumba yako, kwenye wokovu wako, awe wa kudumu. Huyo ndiye wa kumshikilia kama Paulo. Haleluya, haleluya, haleluya. Milango ikafunguka kwa jina tu la Yesu. Milango kule, makufuli makubwa wameshika funguo.
Funguo hazina kazi. Haleluya. Mupe Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Milango ya gereza kule, watu wakawekwa huru. Wanataka kukimbia, wale wanaogopa, maana wana jezi za gerezani. Tukimbia tufanyeje? Maana milango iko wazi sasa. Wale wasimamizi wanatikisika, wanatikisika. Wanaosimamia nyumba yako iharibike, watikisike kwa jina la Yesu. Wanaosimamia kazi yako iharibike, watikisike kwa jina la Yesu. Waharibikiwe kwa jina la Yesu. Waharibikiwe kwa jina la Yesu. Wanaosimamia ubaya kwako waharibikiwe kwa jina la Yesu. Wanaosimamia mabaya, wanaosimamia magonjwa ili yaendelee, waharibikiwe kwa jina la Yesu. Sema tunawaharibu, sema tunaharibu kwa jina la Yesu. Tunaharibu magonjwa, tunaharibu mateso, tunaharibu milima, tunaharibu giza, tunaharibu vifungo, tunaharibu gereza, tunaharibu giza kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Huyo ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kila alipopita, kila alipopita yeye mwenyewe, mapepo yalikuwa yanalia, tuna nini basi na wewe? Tuna nini basi? Huyo ndiye aliyekufa kafufuka. Akasema imekwisha. Akasema imekwisha, imekwisha. Haleluya. Haleluya. Huyu Yesu nampenda sana. Nataka nikwambie hivi, amenitoa mbali na kuhubiria hapa, amenitoa mbali. Nataka nikwambie hivi, unayenisikiza na kunitazama, hizi habari njema, Yesu ndiye wa kumng'ang'ania. Ukimng'ang'ania Yesu anakupa kila kitu. Ukimng'ang'ania Yesu anakupa watoto. Ukimng'ang'ania Yesu anakupa kazi nzuri. Ukimng'ang'ania Yesu ana pesa ya kudumu isiyo na masharti. Ukimng'ang'ania Yesu ana vitu ambavyo ni vya kukushindia Yesu. Ukimng'ang'ania yeye ana vitu vyote, vitu vyote vinatoka kwake. Haleluya. Haleluya. Nikusomea kitabu kingine. Maana lazima tushinde kwa neno, kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Nilikuwa nakwambia tu, Paulo hakuingia na kitu. Hatujaona shoka liko pale, hatujaona rungu liko pale, hatujaona misumeno iko pale, hatujaona vita na visu viko pale, hatujaviona. Tumeona neno la Mungu linamvusha. Tunamuona neno la Mungu linamvusha. Hatujaona mafuta, hatujaziona chumvi, hatujaziona leso wala saa za upako, hatujaona sabuni za upako kwa Paulo. Tumeona neno la Bwana. Ukiwa na neno unashinda. Tafuta neno kwenye Biblia, tafuta neno la kukushindia. Kila kesi lipo neno la kushinda, kila vifungo lipo neno, kila madhabahu lipo neno, kila kitu unachokutana nacho lipo neno. Wakina Daniel walivuka, wakina Paulo walivuka, wakina Esther walivuka, wakina Daudi walivuka. Unakuta watu walivuka wengi, wakina Ayubu walivuka. Walivukaje? Usilie mama, walivuka kwa namna gani? Liko neno lako la kukuvusha, liko hapa. Tafuta mtu umwa kusimamia neno ili upate kuvuka. Usisimamie waganga, hawezi. Usisimamie ushirikina, hawezi. Bibi yako hawezi, babu hawezi. Anayeweza ni Yesu. Ni neno la Mungu la kukuwezesha. Paulo hakumtafuta bibi yake wala babu. Paulo hakutafuta wazee wa kanisa wala mchungaji. Paulo alisimama na neno, akasema ulisema imeandikwa, ulisema imeandikwa. Akaanza kuvunja madhabahu, akaiteka ile madhabahu, gereza likawa chini yake, akakaa juu ya falme. Alisimamia neno, maana Mungu anasema amekuweka kuwa mkuu. Hebu inua namna hii, hebu inua namna hii, usilale, inua namna hii, inua namna hii, inua namna hii, sema Yesu. Amen. Kitabu cha Marko 5:25. Huyu Yesu hata nikianza kuzitangaza habari zake siwezi kumaliza. Hata Biblia inasema hamtamaliza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wakati uliopo huu ndio wakati uliopo huu. Shikilia mama. Paulo hata gerezani alikuwa akihubiri Injili. Gerezani yuko kwa liwali, anamuuliza Paulo, wazani Paulo mimi nitaamini neno lako hilo? Yaani unataka kunidanganya mpaka mimi wazani mimi nitaamini neno lako? Anasema si wewe tu, hata walioko hapa, walioko mbali, hata yani ila kifungo hiki ambacho nimefungwa cha kufungwa kufa hiki kisiwahusu, lakini habari za kuhubiri Injili siwezi kuacha. Niko tayari kuhubiri Injili mpaka hapata wewe amini na hao watu wanaosimamia.
Makarani wako wote niko tayari waokoke gerezani. Wanasema huogopi hata kufungwa? Wanasema kufungwa tu, kufa siogopi. Na nikimaliza hiyo hukumu kama inanihusu kufa, nionyeshani pa kuniulia. Niko tayari, siogopi kufa. Haleluya. Sema sitaogopa. Sitaogopa mabaya. Sitaogopa. Yesu akiwa upande wangu, ni nani zaidi? Ni nani aliye upande we? Ni nani zaidi Yesu akiwa upande wako? Haleluya. Paulo anahubiri mpaka gerezani, gerezani. Yuko kwa hakimu, kwa liwali kabisa. Anamwambia mimi siogopi. Yaani ana Yesu ndani mpaka haogopi kifo, haogopi kufungwa, haogopi kuzikwa, haogopi chochote. Nini kinachompa ujasiri? Anasema nikijikagua kabisa sioni dhambi yoyote. Nikijikagua sioni kosa lolote. Yote haya ni ya kusingiziwa. Kwa hiyo kwa sababu nimejikagua, siogopi chochote. Najua mbingu zinanisubiria. Haleluya. Haleluya. Nakwambia usiogope, sema sitaogopa kwa jina la Yesu. Kitabu cha Marko. Marko 5. Marko 5. Nataka nisome alafu kisha tusimame tuombe. Nataka hapo ndipo twende tusimame tuombe. Haleluya. Marko 5 mstari ule wa 25. Nataka nisome kisa cha mwanamke mmoja hapo alafu kisha twende tukaombe. Biblia inasema hivi. Inasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. 12. Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, wengi, wengi. Amegharimiwa vitu vyote, vyote, vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, hata kidogo. Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, ilizidi kuwa mbaya, ilizidi kuwa mbaya zaidi. Aliposikia habari zake Yesu, aliposikia habari zake Yesu, aliposikia habari zake Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba wake. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, unaona, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, Yesu Kristo alipokuwa akiendelea, huyu mwana wa Mungu ambaye nimesema habari zake, alipokuwa akiendelea na huduma, mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameteseka miaka mingi, 12, Biblia inasema alitumia mali zake zote zote. Anaposema zote, hakikubaki kitu. Kama ni mayai alimaliza yote, kama ni kuku alimaliza zote, kama ni mashamba alimaliza yote, kama ni maduka alirudisha milango. Haleluya. Lakini aliposikia habari za Yesu, akajenga imani ndani yake kwamba huyu Yesu nimesikia habari zake, huyu Yesu nimesikia habari zake, ndiye ambaye habari zake zipo mpaka leo. Anaweza kuondoa huo msiba wako, anaweza kuondoa msiba ulio nao. Biblia inasema alipomgusa tu ule msiba wake ukamwacha.
Alikuwa na msiba kutokwa na damu. Inawezekana una msiba ambao haufanani na huo, lakini ukawa mkubwa zaidi ya huo, au ukawa tofauti na huo, lakini ni msiba. Na kutangazia huo msiba wako, ukilitaja jina la Yesu hakuna kinachowezekana kubaki. Msiba unaondoka, mlima unaondoka, giza linaondoka, vifungo vyote vinaondoka. Amini huyu Yesu, ukilitaja jina la Yesu mapepo yanaondoka. Jina la Yesu. Yesu akasema nimeguswa, nimeguswa. Kumbe ukimgusa Yesu anajua. Uko hapa umemgusa Yesu anajua. Uko hapa mama, sio jambo la kawaida. Yesu anajua. Kwa hivyo hivyo ulivyokuja, akamgusa Yesu. Alipomgusa Yesu akagundua, akasema hapa nimeguswa. Nimeguswa na mtu. Watu wakajua ameguswa kwa namna ya kumgusa kwa mwili. Alimgusa katika roho kwa imani. Yule mama alienda kagusa pindo tu akapona. Akasema kuna mtu amenigusa. Paulo wakina Petro walikuwa na vielele, sema yani wewe bwana mkubwa inakuwaje? Bwana mkubwa, bwana mkubwa. Yani wewe mkutano wote wasikuguse kweli. Akasema wamenigusa. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nimekuja leo ili nikuguse, ili nikuguse. Na huu msiba nilio nao, ninagusa vazi lako, ninagusa jina lako, ninagusa damu yako. Damu yako iniponye, damu yako iniponye, damu yako iniponye. Ninagusa pindo lako kwa imani, ninagusa kwa huu msiba nilio nao, naomba ufutika kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu. Msiba wowote uniachie kwa damu, kwa damu ya Yesu. Ndio akamgusa wakina Petro, wanasema bwana mkubwa, hapa ni lazima uguswe tu. Akasema hapana, wamenigusa, yuko mtu mjanja hapa amenigusa, amenigusa. Wakasema hapana, hatuwezi tukazuia hapa, ni lazima kuguswa tu. Akasema hapana, kuna mtu amenigusa. Yule mama akagundua kutoka na damu kumekatika. Alikuwa ni mjanja wa imani, akagusa. Lakini kilichofanya, alisikia habari za Yesu. Alisikia ya kwamba anavusha watu. Alisikia ya kwamba makahaba wanafuata Injili. Alisikia kwamba gereza linafunguka. Alisikia ya kwamba wagonjwa wanapona huko hospitalini. Kama Yohana aliposema Yesu, hebu ulizeni kama ndiye Yesu. Akasema hapana. Mwambieni Yohana, waliofungwa wanafunguliwa, waliolala vitandani wanainuka. Akasema viwete wanainuka, vipofu wanapata kuona, viziwi wanasikia. Huyo ni Yesu ambaye tumezileta habari zake. Anaponya mpaka leo, anainua mpaka leo, anavusha mpaka leo. Ukimshika tu Yesu, yeye anaonyesha mpaka njia iliyo sahihi. Wakina Daudi walionyeshwa, wakina Danieli walionyeshwa, wakina Musa walionyeshwa. Na wewe nataka nikwambie hivi, usiogope. Sema sitaogopa, sitaogopa, sitaogopa kwa jina la Yesu. Ndio alipoingia kwa yule mama, akavuruga ile hali mbaya, kukawa salama, akaiondoa. Anaondoa mateso, anaondoa magonjwa. Yesu, ukilitaja tu jina lake, ukilitaja tu damu yake, ukiamini tu, vitu vyote unavyo na mamlaka unayo. Anaondoa kila kitu. Hata kama ni kitu cha namna yoyote ukimgusa, hata kama ni magonjwa ukimgusa, unaponisikia na kunitazama, hata hiyo hali ya tamaa ya vitu vya dunia ukimgusa anaondoa. Kazi yake ni kukaa salama, hataki kuchangamana na kitu. Akikuta wewe umekaa na pepo, analiondoa. Pepo lolote linalokupeleka kubaya, kwenye hatari, anaondoa. Magonjwa anaondoa, laana anaondoa, mikosi anaondoa, ujambazi na tamaa anaondoa, uzinzi na zinaa anaondoa, tamaa za dunia zinazowashinda wengi anaondoa. Yeye hakai na chochote ambacho ni kibaya tena, anaondoa polepole, anaondoa polepole, anaondoa polepole. Haleluya! Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Yesu Kristo yeye anaweza. Hakuna kinachoshindikana kwake. Hakuna kinachoshindikana. Uko mahali hapa, nataka nikwambie hivi, umemgusa ni Yesu.
Umemgusa ni Yesu. Kwa kumgusa magonjwa yaondoke, mapepo yaondoke, dhambi iondoke, kwa watoto wako mitego iondoke. Na inaondoka mitego. Mitego imetegwa duniani. Anasema shetani ana muda mchache sana. Kwa hiyo kwa sababu ana muda mchache, anafanya haraka, analeta vitu vizuri vya duniani, anawachangamanisha na watu, anawatenganisha na Mungu. Nimekuja kukutangazia leo ya kwamba ni siku ya kupatana na Yesu, ya kumgusa Yesu, ya kugusa Yesu, ya kumgusa kuwa mjanja kama yule mama. Akamgusa Yesu. Alipomgusa Yesu akasema nimeguswa, nimeguswa, nimeguswa. Akasema nimeguswa. Mguso ulikuwa sio mguso wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Leo nataka tuombe maombi ya pamoja. Maombi ya pamoja. Jana niliwaambia wataweka turubai hapa, tusimamage kwenye turubai, lakini naomba tusimame, tusogee wote hapa. Tufanye maombi ya pamoja. Tufanye maombi ya pamoja. Kuna watu ambao wamesikia hili neno. Hili neno, wawe mbali wawe mahali hapa. Neno hili ni neno lililo hai, hai, hai. Na kwenye hii madhabahu Yesu yupo kwa ajili ya kuponya watu. Haijalishi ni mbali. Ufunguo pekee unaosafiri kwenda kufungua vifungo, yani pasipo kufungasha vitu, ni damu ya Yesu. Hata kama ni Sumbawanga inaenda, hata kama watoto wako Dar es Salaam wanaenda, hata kama iko wako Sumbawanga, wako huko Tabora inaenda, hata kama wewe umemwacha mume wako yeye hasali hapa inaenda. Damu ya Yesu haina mpaka. Damu ya Yesu na kuaminisha haina mpaka, inapita kila eneo. Inawezekana na msiba kama huyu mama alivyokuwa na msiba. Anasema msiba wake ukakoma, msiba wake ukakoma, msiba. Kwa hiyo msiba wako mimi sielewi ni nini. Anasema msiba wake ukakoma saa ile ile. Ulipokoma ule msiba ni kwa sababu ya yule mama alikuwa ni mjanja. Alibeba imani. Akasema sitawagusa kina Petro, sitawagusa hawa wachungaji, sitawagusa hawa wanao mabodyguard, sitawagusa, sitagusa kitu chochote. Nitakwenda nyuma nyuma, nitakwenda wakina Paulo wakinitazama, nitakwenda kiujanja ujanja, nitakwenda kwa akili, nitakwenda kwa mafunuo, nitakwenda kwa akili na mafunuo ya ajabu. Akasema nitakwenda mbali ndugu zako kwa imani hiyo hiyo ambayo umesikia wewe hapa, uliyesikia habari za Yesu, matendo yake mpaka leo anafanya. Sio kwamba eti habari zake alisema Baba nakwenda, nakuja kwako, jina lako ulilonipa nimewapa, ulilonipa jina nimewapa. Kwa hilo jina watu watapona, kwa hilo jina wafu watafufuka, kwa hilo jina watu watapokea watu wao, kwa hilo jina watu watavuka kwenye vivuko, watavuka mahali pembamba, kwa hilo jina. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, jina la Yesu ni jina lenye nguvu, lenye utisho na upako, lenye mamlaka mpaka leo. Hapa ziko nguvu za Mungu kwa ajili ya kupita. Yesu anataka kujitukuza kwako. Yesu yuko tayari kwa ajili ya kujitukuza kwa ajili yako. Hata kama wako ndugu zako mbali, usiogope, wanakwenda kufunguliwa. Hata hapo hapo unafunguliwa, hapo ulipo kanyaga panafunguliwa. Hata kama siku zako zilikuwa zinahesabika na watu, wataona unavuka. Maana kuna watu wanahesabu mpaka siku za watu, wanatazamia kabisa anaendeleaje. Nataka nikutangazie, hata kama ndugu zako wako mbali hospitalini, wanahesabu siku, siku zinaongezeka, siku zinaongezeka, siku zinaongezeka. Nataka nikwambie, hakuna wa kulifuta neno hili, ni kinywa cha Bwana. Siku zinaongezeka, siku zinaongezeka. Natangaza kuendelea wewe uliyekata tamaa, natangaza kuendelea wewe watoto wako ambao wameweka wamewazungushia, natangaza kuvuka. Fanya hivyo vivuko. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, niko mbele zako jioni ya leo, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno lako linasema nao walimshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Jioni ya leo tunaomba damu yako, damu ya ushindi, damu ya ushindi kwenye maisha yetu, kwenye maisha yangu, damu ya ushindi, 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 ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, unishindie vita, uniondolee magonjwa, uniondolee mapepo, uniondolee mapepo yanayosumbua maishani mwangu, watoto wangu, familia yangu, afya yangu, afya yangu, afya yangu, afya yangu. Ewe pepo, ewe pepo la uharibifu uliyetumwa kwangu, uliyetumwa kwangu, uliyetumwa kwangu, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, niachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niachie, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mpaka kule nyumbani, mahali hapa, mpaka nyumbani na mahali hapa, hapa nilipo, hapa nilipo, ninasimama kama familia, kama mzazi, kama kuhani, kama kuhani, ninasimama kama mwombezi. Ugonjwa wowote, mauti yoyote iliyosimama ili kutuangamiza, magonjwa yoyote yaliyosimama ili kutuangamiza, kwa jina la Yesu, yawe ya kulishi, yawe ya kuonewa, yawe ya kulishi, yawe ya kuonewa, niachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakutangazia ewe pepo mwilini mwangu ulipokaa, unayenitesa, unayetesa afya yangu sana majira haya, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu. Tulia hivyo hivyo. Roho Mtakatifu karibu kuhudumia watu. Roho Mtakatifu karibu kwa huyu mama. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwenye hilo pito la huyu mama. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwenye hilo tumbo lake. Roho Mtakatifu kwenye hilo tumbo. Yeyuka wewe uvimbe kwenye tumbo. Yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Yeyuka, yeyuka. Huo ugonjwa kwenye tumbo, huo ugonjwa kwenye tumbo, huo ugonjwa kwenye tumbo, hilo ni pepo la maonezi. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka, yeyuka kwenye tumbo lake. Ugonjwa kwenye kifua, achia, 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 mwachia yule mama. Nguvu za giza za maonezi kwenye cha kifua, toka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka, funguka. Nguvu za giza toka, mwachie kwenye hiyo shingo, unayekaa kifuani, unayekaa kifuani, achia, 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 unayekaa kwenye moyo wake, roho ya uchungu na hasira, roho inayosababisha shindwa kulala, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zimeshuka kuhudumia sasa. Nguvu za Mungu zimeshuka kuhudumia kwenye huo mgongo wako. Nguvu za giza zilizokaa kwenye mgongo, hayatoka, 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 hayatoka. Maumivu toka kwenye huo mgongo, toka kwenye hicho kiuno, toka kwenye hicho kiuno cha huyo baba, huyo mama, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye huo mgongo, kwenye hicho kiuno, kwenye huo mgongo, kwenye hicho kiuno, toka. Ewe pepo, sikia. Pepo una masikio, sikia. Sikia, saa ya kuondoka ni sasa. Chomoka, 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 mwachie huyu mama. Chomoka, nguvu za giza, mwachie huyo mama. Roho ya kulisi, hiyo mizimu inayokufuatilia, hiyo mizimu inayokufuatilia, hayo magonjwa ya kulisi yanayokufuatilia, haya, ondoka, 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 ondoka. Mwachie huyo mama, mwachie huyo mama kwenye kifua, huo ugonjwa wa kulisi toka. Huo ugonjwa wa kulisi kwenye tumbo toka. Huo ugonjwa wa kulisi kwenye miguu yako toka. Chomoka katika ulimwengu wa roho, chomoka katika ulimwengu wa roho, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Vifua kubana, haya, achia, achia, Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Hata kule mbali, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vilivyokufunga, vifungo vya maonezi, vifungo vya maonezi, vifungo vya maonezi, achia, achia vifungo vya maonezi vilivyowafunga watu hawa. Wanafanya mambo alafu yanaleta majuto. Wengine vifungo kwa watoto, wengine vifungo kwenye ndoa, wengine vifungo kwa wajukuu zao, wengine vifungo kwenye familia. Haya toka, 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 toka, toka. Natangaza hata kule nyumbani, toka, toka. Wengine wamewekewa mitego, wamelishwa mauti. Haya, roho ya mauti, roho ya mauti, toka. Toka mama, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka, toka. Mwachie mama huyu, mwachie mama huyu, mwachie mama huyu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, ufalme wa maoneshi, ufalme wa nguvu za giza za maoneshi zinazotesa watu, roho ya mateso yoyote, kila aina ya roho ya mateso, natangaza vita katika ulimwengu wa roho, natangaza vita, naita moto katika ulimwengu wa roho, kwenye hiyo miguu ulipofungwa, kwenye hiyo miguu ulipofungwa, kwenye hiyo miguu ulipofungwa, katika jina la Yesu nafungua hivyo vifungo katika ulimwengu wa roho, kwa damu, kwa damu, kwa damu, mpaka kule hospitalini waliko ndugu zako, mpaka kule nyumbani waliko ndugu zako, naondoa hivyo vifungo vya maonezi. Haya, nakata, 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 nakata hivyo vifungo walivyokufunga, nakata, tunakata, tunakata hivyo vifungo kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya mwana-kondoo. Yule mama yule kule, mguse bibi yule kule, huyo hapo aliyekaa, aliyeshikilia kwenye mic huyo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti iliyowekwa kwenye matumbo, uwe mbali uwe mahali hapa, endelea kushuka tu. Mauti iko kwenye tumbo lako. Naona kuna mauti kwenye tumbo, kuna mauti ipo kwenye tumbo lako. Vile vyakula unavyokula ukiwa umelala ni mauti, ni mauti. Hata kama natazama mbali ni mauti. Hiyo mauti natangaza sasa, toka roho ya mauti, roho ya mauti, toka. Mwachie yule mama, roho ya mauti, toka, roho ya mauti, toka. Natangaza kufunguliwa. Roho ya mauti, chomoka. Roho ya mauti, naona mauti, naona mauti, naona roho ya mauti, toka. Roho ya mauti, chomoka kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti. Mauti natangaza kutoweka sasa. Achia katika ulimwengu wa roho, achia roho ya mauti viwanja hivi, achia roho ya mauti familia hiyo, watoto wake wametangaziwa mauti. Natuma damu ya Yesu kuiondoa ile mauti, kuiondoa ile mauti kwa watoto wako, mauti iliyowekwa na kutegwa kwa watoto wako, kwenye hiyo familia yako, huko mbali, mahali popote, roho ya mauti tomoka, roho ya mauti toka, roho ya mauti. Hivyo vitu unavyokula usiku na usiku kwenye ndoto, hiyo ni mauti. Sikia, tulia, nakwambia hivi, roho ya mauti hilo, vyakula unavyokula usiku ndotoni ni mauti, ni mwili wako unasubiriwa tu shida. Nataka nikutangazie, tuondoe mauti. Naondoa mauti, naondoa mauti. Hizo ndoto unazokula vyakula, naondoa mauti, mauti, roho ya mauti, toka kwa damu ya Yesu, toka, waachie kwa damu ya Yesu, toka. Waachie watoto wao, achia wake zao, achia waume zao, achia familia zao. Roho ya mauti hata kule hospitalini, achia watu. Roho ya mauti kwa damu ya Yesu, roho ya mauti toka. Wengine wametangaziwa makaburi.
Ni saa ya kutoka kwenye makaburi nafsi zilizowekwa makaburini, nafsi zilizowekwa makaburini, nafsi zilizowekwa makaburini. Unayeonyeshwa ndoto za watu waliokufa, nafsi yako wanaitia makaburini. Tunatangaza kuondoka kwa damu ya Yesu. Hata huko hospitalini, hata hapa, mahali popote, damu ya Yesu ndiyo damu ya kuahirisha mauti. Tunaiondoa mauti na kuifuta kabisa katika ulimwengu wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia, nataka nikwambie, kuna vita unapitia. Hiyo vita cha kuondoa ni damu, ni damu. Katika imani, tuma damu, tuma damu, tuma damu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaiondoa ile vita, ninaiondoa ile vita inayoning'ang'ania, ninaiondoa ile vita, ninafungua vile vifungo vinavyoning'ang'ania maishani mwangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu. Ile vita iliyosimama, naituma damu, naituma damu kuondoa ile vita, kuondoa ile vita, kuondoa ile vita, vita yoyote, vifungo vyovyote, mateso yoyote, mitego yoyote, mauti yoyote, uharibifu wowote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaondoa na kufuta na kuahirisha vita yoyote, vifungo vyovyote kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, kwa dada zangu, kwa kaka zangu, kwenye ndoa yangu, kwa wazazi wangu, kwenye safari zangu, naondoa kila vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kinachoinuka ninapotaka kufanya jambo, ninaondoa. Kila kinachonizuia ninapotaka kufanya jambo, ninaondoa. Kizuizi chochote, kizuizi chochote, kizuizi chochote, ikiwa ni mlimani, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni makaburini, ikiwa barabarani, ikiwa ni shuleni, ikiwa ni kanisani, ikiwa ni hospitalini, mahali popote, natuma damu, natuma damu, natuma damu, natuma damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mitego yoyote naitegua kwa damu ya Yesu, naiondoa kwa damu ya Yesu. Mauti yoyote inayopitia kwenye vyakula, ikiwa ni waziwazi ama kwenye ndoto, ninaondoa. Na vyakula vyovyote nilivyokula kwenye ndoto vilivyobeba roho ya mauti na vitapika katika ulimwengu wa roho, na ndugu zangu wote ninaviondoa, ninaondoa mauti yoyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najiweka huru kwa damu ya Yesu. Tulia sasa. Mungu aliye hai, mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye uwezo, hakuna Mungu mwingine. Tumezisema habari zako ya kwamba unaokoa. Mungu wako watu walikuwa wamefungwa vifungo vingi, nami natangaza kwa neno la mwisho, vifungo vyote na agana navyo kwa heri, toka kwa watu hawa. Mungu aliye hai, ni neno lako la kuaminiwa. Lakini yuko mtu mmoja anasema hapana, maisha yangu ninahitaji kuandamana na wewe, kushikamana na wewe, kushikamana na wewe, kushikamana na wewe, kushikamana na wewe. Mungu uliye hai ni mtakatifu, na ni kweli yuko mtu mmoja anayetaka kuwa kama yule mama ambaye alikuwa ni mjanja kuliko watu wote. Wakina Petro walizidiwa, wakina Simoni wakazidiwa, wakina Yakobo walizidiwa. Ujanja wa yule mama hakutazama wachungaji walizidiwa. Yuko mama, yuko baba, anasema hapana, kwa maisha yangu haya nataka kushikamana kweli kweli kama Mtume Paulo, kama yule mama aliyesema hapana, ni mimi nimekugusa. Anataka kumgusa Yesu. Inua mkono wako nikuombee hapo hapo ulipo. Unataka kumgusa Yesu kweli kweli? Asante, unainua. Asante. Inua tu mama, usiogope. Yaani ni mbele za Bwana, mbele za Bwana ukijali vitu ulivyo navyo Hauwezi kumwona Bwana. Yaani mbele za Bwana tunajishusha. Ukishuka chini anakuja kukuinua. Ukiwa juu tu hapa hapa aje kukuinua. Anataka watu wanaoshuka, anakuja kukuokota uliposhuka, anakuinua, anasema mwanangu twende. Asante wanaoinua. Nataka niombe kwa ajili yenu. Wala sipitishi mtu mbele. Watumishi wa Mungu tuko wengi hapa. Wewe mwenyewe ndiye unayejua. Ukiinua mkono ni ishara kwamba Mungu ni kweli nimeamua. Inua tu. Inua tu na wote wanaoinua. Inua, nataka niombe. Mimi naomba tu afu nashuka naingia ndani naondoka. Mimi nakuombea kwa Baba na kupatanisha. Asante unainua. Nataka nianze kuomba. Usishusha, inua tu. Unapoinua yuko malaika anayeokoa na kusimamia. Anapita na shika mkono. Anakushika kuhakikisha na kufikisha safari. Nataka nikwambie madhabahu hii ni madhabahu. Inua mkono wako tu vizuri. Nifuatishe neno, sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Nimeamua mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nimesikia habari zako. Damu yako inaokoa. Damu yako ya ushindi iingie ndani yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Damu yako initetee. Nishike mkono huu kuanzia leo hii. Maisha yangu yote niwe mwaminifu mpaka kufa kwangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Kuanzia siku ya leo nianze kwa upya. Nianze kwa upya. Maisha mapya, utumishi mpya, wokovu mpya, imani mpya, upako mpya kwa damu ya Yesu. Nikiomba na kuamini. Amen. Sema amen. Nami naomba Mungu akushikilie, akutunze, akushikilie mpaka siku ya mwisho.